Next patient.
Daktari, mzuri sana kabisa.
Yes, habari yako? Umefika?
Kabisa.
Okay.
Ni kwa nataka unisaidia, nataka kuoa bibi wa pili.
Ah, ati unataka kuoa bibi wa pili?
Ndio.
Mbona unataka kuoa bibi wa pili?
Bibi yangu is not good in bed.
Ah, is not good in bed.
Yeah. Mambo ya tu hawezi.
Yes. Mambo ya watu kwa kitanda hawezi.
Hawezi kabisa.
Sasa ndio ukaamua uoe bibi wa pili.
Kabisa.
Na mmeoana na bibi yako kwa miaka ngapi?
4 sasa hii inaisha.
Na wewe uko na miaka ngapi?
34.
34. Na yeye ako na ngapi?
28.
28.
No.
Ah, sasa ukakaa hivyo ukaona tu uoe bibi wa pili kwa sababu bibi yako she's not good in bed in tuatua.
Yeah.
Okay, sasa nikuulize, ushaijaribu tuatua kwa kitchen?
Bado bado.
Haujajaribu? Kwa bafu?
Bado.
Kwa juu ya sufuria?
Bado.
Kwa kiti?
Bado bado.
Ah, kwa fridge?
Bado kitanda tu.
Haujajaribu hizo zote?
Kwa kitanda tu.
Eh, ni kwa kitanda.
Hiyo mambo tu ni kitanda. Mm.
Sasa unaona, ebu huwezi judge mtu na place moja. Ati juu ameshindwa tu watu wa kwa kitanda, alafu sasa wewe unasema unataka kuoa bibi wa pili.
Mm.
Sasa kitu yenye ningekuadvise, unaona hizo places zote zenye nimekuambia? Nimekuambia kwa nini? Kwa meza juu, kwa sufuria, kwa fridge, hata ukiweza juu ya moto, tua tua. Jaribu hizo.
Na ni ukweli daktari?
Hiyo yote nakuambia ni ukweli. Sawa sawa.
Mm.
Ukienda ukijaribu by 2 weeks ukuje unipee feedback. Sawa sawa.
Sawa, lakini kwa nimeamua nioe, naona hiyo option nyingine lakini
We hiyo option utakuja uniambie feedback yake.
sawa, nyewe jaribu kabisa. Asante kabisa daktari. Barikiwa.
Asante. Karibu. Next patient. Next patient.
Daktari, habari.
Yes. Nzuri sana. Yeah. Aha.
Sasa niko na shida
Uko na shida gani?
ya in layman language wanasema ni kumwaga haraka.
Oh, unamwaga haraka. Uchafu ama?
Hapana, ile wakati tumeenda na msichana tumekubaliana vizuri, alafu tunaenda huko kwa kitanda, hata kabla hatujamaliza hii maneno, hiyo maji ishakuja ishatoka.
Eh. Mhm. Mhm. Oh, nimekuelewa. Oh, hii maneno ya watu wazima. Okay, sasa umesema wewe unamwaga haraka.
Ndio hiyo.
Okay, sasa na uko na miaka ngapi?
17.
17. Mhm. Unasoma bado?
Na niko form 4.
Form 4. Haya, umeshaanza hii maneno ya watu wazima. Sasa ulikuwa unataka nikusaidie aje?
Sasa nilikuwa nataka nijue shida yangu iko wapi.
Shida yako na hiyo miaka yako. Hey,
Najua bado mimi ni mdogo, nafaa kuwa energetic.
hapana. Sasa wewe kitu yenye nitakufanyia, kuna sindano nitakudunga hapa ya maiti, si ndio?
Ya maiti?
Juu uko na mchezo, hiyo miaka yako haikuruhusu kufanya vitu kama hizo.
Ah, mimi sijakufa venye unanauo tupatane kana hiyo.
Eh, umesikia? Eh, hebu enda. Hao watoto wadogo wa siku hizi anashangaza sana. Mtu ako na hiyo miaka kidogo na anaanza hii maneno. Ah, next patient.
Vumilia, vumilia. Itakuwa sawa, tumefika. Tumefika. Daktari!
Hey, hey.
Daktari!
Ni nini shida mweke hapa?
Kijana yangu anakufa daktari.
Ah, kijana wako ati anakufa. Anakufa.
Daktari, kijana anakufa.
Anakufa na naona anatem.
Daktari, saidia daktari.
Shida ni gani?
Kijana amemeza pesa daktari.
Ah, ati amemeza pesa.
Amemeza pesa, niliacha 1,000 hapa akakulia kwa ugali daktari.
Akameza pesa.
Walipikia kwa ugali daktari, kijana amemeza pesa.
Eh,
Amemeza pesa 1,000. Ona daktari, hata imesimama.
pesa 1,000. Alikuwa anafanya nini na pesa?
1,000. Walipikia kwa ugali, ni kama mtoto aliangusha kwa unga daktari.
Eh.
Walipikia kwa ugali.
Oh, hii ni pesa?
Ni pesa ndio daktari.
Okay.
Daktari, saidia kijana. Hii ni kijana yangu peke yake niko nayo je daktari jamani.
Hauna kijana mwingine?
Ni peke yake jamani daktari.
Okay, sasa kitu yenye tutafanya, huyu wakati umepitia nchi, umeona M-Pesa yoyote hapo?
Nisaidie daktari. Daktari ziko, unataka nikutolee pesa ngapi daktari usaidie kijana?
Ah, si hata sitaki pesa. Sitaki pesa mimi. Una M-Pesa umeona?
Mingi sana daktari, hata kuna yenye iko hapa nje ya hospitali daktari.
Sasa nataka umpeleke kwa hiyo M-Pesa.
Afanye nini daktari?
Unaona ukimpeleka pale, aende a withdraw hiyo 1,000 amemeza.
I withdraw.
Si ndio?
Kwa nini?
Kwa sababu hapa kwa hospitali sisi tuna deal na kutibu watu.
Haki jameni, jameni
Sisi hatutoagi pesa. Kazi ya kutoa pesa inapatikana pale kwa M-Pesa.
Si unajua M-Pesa, kazi ya M-Pesa? Ukitaka kutoa pesa unatoanga wapi? Kwa hospitali ama kwa M-Pesa?
Kwa M-Pesa.
Na ni nini?
Sasa hapo wameweka daktari pesa.
Si ako na pesa ndani. Na wenye wanatoa pesa ni akina nani?
Haki watu wa siku hizi. Kijana wangu, hebu tuende kwa. Hata watu wengine hawezi kusaidia.
Mpeleke M-Pesa atoe pesa sasa.
Ah, wewe hata hujaqualify wewe daktari. Bandia sana wewe.
Aki. Sasa hii na leo kwani ni siku gani? Leo watu wako na mashida tofauti, vijana huko wanakuja sijui wanataka mambo gani. Huyo na yeye ati pesa. Hata sielewi leo siku yangu imeenda vibaya sana.